Mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Hapa ni kwenye kijiji cha Makong'onda kinachopatikana kwenye halmashauri ya wilaya ya Masasi katika mkoa wa Mtwara, ambapo Faida Online TV tumefika hapa kufuatilia tukio linalomhusu mama mmoja ambaye kama ushawahi kusikia alichomwa kitu chenye ncha kali sehemu zake za siri, lakini inasemekana kwamba ni upanga na aliyechoma ni mume wake kipenzi. Ilikuwaje na kwa nini amepitia madhara hayo? Pengine changamoto zingine ambazo amezipata, ukiachilia mbali swala hilo, tumekuja hapa kufuatilia ili tuweze kujua undani kamili. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki na mimi.
Yaani aliniita njoo ndani, nikaingia ndani mule. Sasa nilipoinama nimeinuka hivi ndo akanisukuma akanigonganisha ukutani.
Kwa hiyo alivyokuita ndani akakwambiaje?
Hakusema kitu.
Kwa hiyo ikawaje? Ukawa umeinama?
Nikainama, nilipoinuka ndo akanishika akanisukuma akanigonganisha ukutani, ndo akaanza kunipiga si nikazimia.
Wakati umeinama ulikuwa unafanya nini?
Kuna kitu sijui nikiokota, sijui nikifanya nini.
Haya, tuambie sasa ulifanya tukio gani?
Nilichoma panga ni sehemu ya siri. Na nimejishtukia ngali wamenishona ni wala kule.
Walikushona vikamba vingapi?
Yaani kwa ndani walinishona nyuzi 4 huku kwa juu na nyuzi 3.
Nyingi. Lakini huyo mwenyewe mume wako alikuwa na matukio gani aliyokuwa anakufanyia mengine ukiacha hili?
Mengi tu.
Kama nini?
Kunipiga kila siku, alinichoma moto sehemu ya siri hiyo hiyo.
Yaani kabla ya panga alianza na moto kwanza.
Akanitoa meno.
Hapa kwenye moto, alivyokuchoma moto sehemu yenyewe asili iliungua yote, ilikuwaje?
Uliungua kina aliniuguza mwenyewe.
Na mpaka amekuachia makovu, meno pia mawili huna. Amekamatwa, unajisikiaje? Unatamani bado angewepo uishi naye akusaidie au vipi?
Sintaki we.
Awe.
Ataua familia nzima.
Humtaki? Lakini amekuacha na ujauzito sasa hivi na miezi 8. Si ndo mapenzi hayo, mlee wote watoto?
Kwanza ndo saizi ngali amenimaliza na mimba ngemua mpaka mtoto tumboni.
Nasikia pia alishawahi kuchoma nyumba na watoto wako ndani. Ilikuwaje?
Alichoma tu nyumba tu aliwafungia ndani na alisema watu wako watu kwanza kuna dawa nataka nifanye. Pinde sipinde si lango wetu akaacha wazi, akafunga akachoma nyumba hiyo.
Wakati watoto wako ndani. Waliokolewa vipi sasa?
Walibomoa lango wao.
Kwa hiyo umepitia mateso sana.
Mara nyingi.
Lakini sasa hivi hayupo, unakaa unammiss eh?
Usintaki ama?
Hata kidogo. Ah bwana.
Sasa nipate tabu hivi hivi.
Bora uishi peke yako. Una watoto wangapi?
5.
Watano. Na yeye hujazaa naye hata mmoja.
Jazana na mwenyewe ana mtoto kwanza azaliwe.
Kwa makovu anayo na usoni yote ni kwa sababu yake.
Yeye kwanza hapa si afadhali alipotoka. Sasa kama nilikupo hivi.
Kila siku alikuwa anakupiga.
Yeye ndio ilikuwa supu yake.
Watoto nao walikuwa wanapiga.
Asiwapige nini? Lakini kiboko chake kicho mmogopa huya.
Yeye ilikuwaje?
Akianza kunipiga tu ananitishia. Huyu hapo ndo anamuogopa, basi baba, simpigi mama yako.
Alikuwa anamtishia na nini?
Mawe.
Kwa hiyo alikuwa anachukua sasa anataka kukopi ya babake wa kufikia, sio? Na mtazamaji wa Faida Online TV, hiyo ni taarifa ambayo tumekusogezea leo kutokea kwenye kijiji cha Makong'onda kinachopatikana kwenye halmashauri ya wilaya ya Masasi katika mkoa wa Mtwara, hasa kuhusiana na taarifa hii ambayo inamhusu huyu mama ambaye amepatwa na madhira hayo, ameingizwa panga sehemu zake za siri na mume wake, lakini kama haitoshi alikuwa anampiga kila itwayo leo. Wakati huo pia amefikia hatua akachoma moto nyumba yao wakati watoto wa huyu mama wakiwa ndani ya nyumba, Wasamaria wema wakaja wakawaokoa. Kwa hiyo bila watu kuja, pengine ingekuwa ni tunasema mambo mengine, sasa watoto nao wakawa wamefariki pengine kupitia ukatili wa huyo baba. Mpaka sasa tunazungumza nawe tayari amekamatwa, yuko chini ya sheria na kinachoendelea tumeachia serikali, kwa maana kwamba tutakuja kupata majibu ya nini ambacho kinaendelea.
Kwa hiyo nilisikia mayowe. Nimeenda pale nimekuta mwanamke yuko chini, mwanaume yuko juu. Mimi nikanitoa mwanaume. Alipotoka mwanaume nikahamisa katikati. Huku mwanamke huku mwanaume, mimi nikaa katikati. Mwanaume akitaka kunipiga. Nikamwambia hapa kuna nini? Akaamilia. Akatoka kidogo. Mara nikimwangalia chini na mwanadamu. Akaniambia nimeumizwa sehemu za siri.
Tukaingia ndani. Amefunua nguo, alipofunua nguo akalala kitandani. Kuangalia nikaona damu nyingi sana sehemu za siri. Akawa amelala pale kitandani mpaka walipofika jamaa zake. Ilikuwepo sehemu ndefu sana kwenye upanga, nilikuwa na damu.
Saa hii tunaenda kuzungumza na mwenyekiti wa kijiji cha Makong'onda atuambie kwa upande wake pengine tukio hili analifahamu na ilikuwaje.
Hamisi Rashid Milanzi ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Makong'onda. Siku ya tarehe 8 nisiposahau, ilikuwa mnamo kama saa 1:30 hivi jioni. Nilipokea simu pale kutoka kwa kamanda wetu mmoja anaitwa Baisa ya kunielekeza kwa kuna tukio ambalo limejitokeza kule mtaani la mtu kuchomwa upanga. Kwa hiyo nilipoondoka kufika hadi ile eneo la tukio, kweli nikamkuta huyo mama amelala, damu zinachuruzika chini. Nikaamua kuchukua jukumu pale la kuwapa taarifa ndugu wa yule binti, na nikaomba akina mama pale waweze kutoa msaada wa karibu, wakamtengeneza yule mama, tukamchukua tukaenda zahanati ili aweze kupata huduma ya kwanza. Kwa hiyo tulipofika pale zahanati alipokelewa, akapatiwa huduma ya kwanza na daktari pale akaturuhusu yule mtu apelekwe hospitali kubwa Newala. Kwa hiyo process za hospitali zikafanywa na jamaa zake. Aliondoka pale mnamo kama saa 4 hivi ya usiku kuelekea hospitali Newala. Alipofika kwa akapokelewa.
Hatimaye tumefika katika hospitali ya wilaya ya Newala kwa ajili ya kuweza kupata undani wa taarifa hiyo.
Kwa majina naitwa Dr. Clinton Laurian, ni daktari hospitali ya wilaya Newala, lakini kwa sasa ni kaimu mganga mfawidhi wa hospitali. Ni kweli usiku wa tarehe 9 majira mwezi wa 10 mwaka 2023 majira ya saa 4 usiku tulipokea mama wa miaka 38 kutokea Makong'onda, akitokea zahanati ya Makong'onda kwa rufaa. Kwa baada ya kumchunguza tuligundua mama alikuwa amepoteza damu, nguo zake zilikuwa zimetapakaa damu, lakini baada ya kumchunguza tukagundua ameshonwa nyuzi kadhaa katika sehemu zake za siri. Lakini pia tukafanya vipimo vingi zaidi, tukaenda mbali zaidi, tukafanya pia kipimo cha ujauzito ambako tuligundua ni mjamzito, lakini katika kujithibitishia zaidi tukafanya kipimo cha ultrasound, nacho pia kilithibitisha mama yule alikuwa mjamzito wiki 9. Kwa hiyo baada ya vipimo na kumpatia huduma stahiki za kwanza, tulimlaza wodini ambako alikuwa chini ya uangalizi wa madaktari na wauguzi kwa takribani siku 3, tukiwa tunaangalia uimarikaji wa afya zake. Alipata matibabu ikiwemo kuongezewa damu kwa sababu alikuwa amepoteza damu nyingi, lakini pia kuzungumza naye kupitia wataalamu wetu wa ustawi wa jamii, pia kupata hasa shida kulikuwa tatizo gani. Kwa hiyo mnamo tarehe 13 mwezi wa 10 mama huyu tulimruhusu baada ya kukaa naye na kujiridhisha baada ya siku 4 kwamba anaendelea vizuri. Tulimruhusu baada ya kupatiwa matibabu. Kwa hiyo baada ya pale alirudi nyumbani na tulimpa wakati wa kuwa anarudi kuangalia afya yake inavyoendelea.
Mtazamaji wa Faida Online TV, mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.